Leo ni siku ya Muda Day, siku maalum kabisa ambayo imekuwa dedicated kwa ajili tu ya mechi ya klabu bingwa ambayo inakutanisha Mamelodi Sundowns dhidi ya Young African. Kama ambavyo unaona wananchi wako na vibe kweli kweli, yaani kuonesha jinsi gani wamejiandaa na wanashangilia. Hapo unaona kuna mtu amebeba picha ya Mudathir Yahya ambaye ndo mwenye siku yake leo, Muda Day, lakini pia kuna jamaa yuko na kombe, mfano wa kombe, lakini pia na wananchi wakicheza ngoma za hapa na pale kuhusiana na timu yao. Vibe ni kubwa kweli kweli, wanaonesha jinsi gani kwamba wanaitaka nusu fainali. Yaani hii yote ni kuanikiza tu kwamba kuhakikisha leo anatoka Mamelodi, kwa maana wanaimaliza mechi yao nyumbani. Yaani yule South Africa anafungwa hapa, alafu wao wanaendelea na shughuli zingine kule South Africa, wanaenda kutalii tu na vitu kaa hizo. Lakini nikukumbushe tu kwamba mechi itaamuliwa dakika 90, ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Je, wataweka historia wapinzani wao ama watani wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club hawakufanikiwa kuchukua jana kushinda kuondoka na matokeo, walifungwa. Je, kwao itakuwaje? Itawapa morali kuhakikisha wanashinda ama itakuwaje? So tutajua leo. Leo ndo leo, wanasema ni kivumbi na jasho. Vibe ni la kutosha kweli kweli, watu wamejipanga kuhakikisha tu ya kwamba wanaondoka na ushindi. Tusubiri tuone mechi ya leo. Haina kiingilio kwa upande wa mzunguko, watu wanaingia free kabisa. Ni wewe tu kusogea viwanjani sasa hivi kuhakikisha unapata tiketi, I mean unaingia uwanjani pasina kulipia kwa namna yoyote. Watu wameshaanza kuingia kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao upo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke, Tanzania. Bana, wananchi wana vibe kweli kweli, vibe ni la kutosha. Inaonyesha jinsi gani wanajiamini na kujikubali. Sasa wacha tuone mashabiki kwa upande wao wametimiza ile ambayo ni wajibu wao, kwa maana ya kuja uwanjani kushiriki, kwa maana ya kuja uwanjani kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao. Sasa umebaki upande wa wachezaji pamoja na upande wa viongozi kuhakikisha tu ya kwamba kila kitu kinakwenda sawa. So hakikisha unaendelea kukaa na sisi, tutakupa update nyingi nyinginezo nyingi pia, lakini nikukumbushe tu kwamba leo Mwananchi saa 3 kamili pale wana jambo lao kwa Mkapa, na wanasema ni machinjioni. Machinjioni kwamba huku Bongo Yanga inaiwakilisha Tanzania. Tanzania tunafahamu tuna mziki wa Bongo Flava. Wenzetu na South Africa wao ni wazee wa amapiano pamoja na kwaito. Sasa leo kuna pila amapiano na pila kwaito. Pila amapiano, pila kwaito dhidi ya pila Bongo Flava, pila singeli. Itakuwaje? Tusubiri dakika 90. Wachezaji mbalimbali pia wa Yanga ambao wamekuwa wakitajwa kwamba huenda wasionekane kama Aziz Ki, Pacome na wengineo, hatujajua kama ni mind game ama ni vipi, ila tunasubiri tuone. Leo simu zitaita sana, leo lazima simu ziite kuhakikisha tu ya kwamba Young Africans wanashinda, si ndio? Wengi wanatamani kuona goli tatu zikipatikana na mweusi, yeah. So tupo na jamaa hapa bana, inakuwaje?
Kama Kama kawaida lazima ziite mwanangu.
Naona simu zinaita. Una uhakika leo mnaondoka na ushindi hapa?
Ushindi lazima mwanangu, ushindi lazima.
Goli ngapi?
3-0, 3-0, 3-0.
3-0. Kikosi unacho mzee?
Ndio. Kikosi kinacho, tunacho cha kutosha.
Kuna watu inasemekana hawatakuwepo kama Pacome, Aziz Ki, ila haikutishi.
Tutishi, tuna kikosi kizito.
Ndio.
Leo Muda Day unaizungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Leo full burudani, full burudani leo.
Burudani.
Yeah.
Naona umevaa mavazi haya ya kininja. Vipi bana?
Yeah, mi Jangwani ninja, mi ndi Jangwani ninja.
Yeah.
Ninja kuna Jangwani kuna ninja mmoja tu.
Au sio?
Yeah.
Yes. Watu wanasema mmeingia bure, hamna hela. Vipi?
Hela shalipiwa, GSM kashalipa.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana mzee. Bana, huyo ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Yanga.